Mambo sawa sawa katika klabu.
Tiketi namba 40 elekea tela namba 2.
Na nichukue nafasi hii kuwatoa hofu mashabiki wa Simba Sports wasiwe na wasiwasi wa aina yeyote ile kuelekea mchezo wa kesho. Wasiwe na wasiwasi baada ya kuondokewa na mwalimu wetu Fadlu Davids pamoja na wasaidizi wake mbalimbali. Hiyo kwetu haina athari ya aina yoyote na wala hakutakuwa na mapungufu ya kiufundi kwa namna yoyote ile. Na Waswahili wana msemo wao mmoja kwamba msambaa mmoja havunji soko. Kwa hiyo sisi kwetu Simba Sports Club, pamoja na benchi la ufundi kuondoka, lakini kwa ubora tuliokuwa nao na aina ya wachezaji tuliokuwa nao na imani yetu tuliyokuwa nayo kwa mwalimu Selemani Matola, uwezo wa Simba Sports Club kufanya vizuri katika mchezo wa kesho ni wa 100%.
Tiketi namba 41 elekea tela namba 2.
Na tena niwaambie kitu kimoja, tutegemee kuiona Simba ya tofauti sana katika mchezo wa kesho kutokana na mabadiliko ya muda mchache ya kiufundi na ya kitaalamu ambayo yamefanyika kuelekea katika. Tutegemee kuona wachezaji wakijituma zaidi, tutegemee kuona wachezaji wakionyesha uwezo wao, na tutegemee kuona pattern nzuri ya kiufundi kutoka kwa mwalimu Selemani Matola. Kimsingi ni kwamba kesho wana Simba tunakwenda kuiona Simba mpya, Simba bora na Simba ya kufurahisha kweli kweli. Baada ya kusema hayo, niwakaribishe ndugu zetu wa Fountain Gate katika mchezo wetu wa kesho. Tunaamini utakuwa ni mchezo mzuri, mchezo wa kuvutia, mchezo wa kumfurahisha kila mtu. Ni mchezo ambao Simba Sports Club tunaamini utakuwa na matokeo chanya kwetu na kwenda kupata matokeo mazuri. Tunaamini utakuwa ni mchezo mgumu kutokana na aina ya mpinzani ambaye tunakwenda kukutana naye, kwa maana ya Fountain Gate tayari ameshakuwa na uzoefu katika ligi ya Tanzania, msimu wake wa pili huu, kwa hiyo tayari ameshakuiva na yeye ana uwezo wa kutoa upinzani. Lakini yote kwa yote, sisi tunaamini kwa maandalizi tuliyofanya na kiu tuliyokuwa nayo na shauku tuliyokuwa nayo, tunakwenda kupata matokeo mazuri katika mchezo huu.
Tiketi namba 42 elekea polisi namba 3.
Nichukue nafasi hii kuwakaribisha wanasimba katika mchezo huu. Mchezo wa kesho dhidi ya Fountain Gate tunaufanya ama tunautumia kama tukio la kuwakaribisha rasmi wachezaji wetu wapya ambao tumewasajili msimu huu. Kwa hiyo inaondoka kuwa kwenye mechi tu ya kawaida ya kwenda kutafuta alama tatu na inakuwa ni tukio maalum. Tuliwakaribisha kwenye Simba Day na sasa tunakwenda kuwakaribisha specific kwenye mpira wa Tanzania na specifically kwenye ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaita, kuwaalika wanasimba kutoka maeneo mbalimbali waje kesho Benjamin Mkapa, twende tukawakaribishe wachezaji wetu katika ligi kuu ya NBC. Na mechi ni saa 1 kamili kama ambavyo maafisa bodi ya ligi wamekuwa wakitoa hayo matangazo. Maana yake ni kwamba tumeshamaliza pilika pilika zetu zote za kikazi za kutafuta riziki. Umeshafunga ofisi yako, unakuja Benjamin Mkapa, unakuja kuiona Simba. Lakini tunataka mechi hii ya kwanza iwe na muonekano wa tofauti kidogo, hasa kwenye maeneo ya majukwaa, kwa maana ya kwamba tuwe na mashabiki wengi kweli kweli, kwa sababu ni mechi ya kwanza, ina mvuto wake, kipya kinyemi. Tuje kwa wingi kweli kweli katika mchezo huo ili kuipa hadhi na heshima mechi yetu ya kwanza ya ligi kuu ya NBC. Kwenye swala la watu kuja uwanjani, mashabiki wa Simba sina mashaka nao, lakini tunataka tuongeze idadi zaidi, mashabiki tuje wengi zaidi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii.